Siku ya kesho ambapo tutakuwa tunakuletea matangazo haya mubashara kutoka kaunti ya Bungoma 039. Ningependa kukufahamisha tu kuhusiana na chimbuko la jina hili Bungoma. Mtazamaji, kila jina liwe la binadamu, wanyama au sehemu fulani huwa na chimbuko na maana yake. Na taifa linapoadhimisha sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Bungoma, tumelenga kupata chimbuko la jina Bungoma. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ametangamana na baadhi ya wakazi na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na matarajio yao kuhusu sherehe hii ya 61.
Jina Bungoma lilitokana na neno engoma, neno la Kibukusu yani ngoma. Hapo awali mji huu ulikuwa mahali pa kukuta kwa wazee wa Bukusu. Mlio wa ngoma ungetoka katika eneo hilo kama mahali pa mkutano, hivyo hatimaye kuitwa Bungoma. Kauli nyingine inasema kwamba muda mrefu uliopita eneo hilo lilikuwa linamilikiwa na Bungomek, ukoo wa jamii ya Sabaoti ambao baadaye walifukuzwa na Wabukusu, lakini jina la Bungoma kwa kurejelea kazi yao lilibaki. Tulipata fursa ya kuzungumza na mzee Isaac Misiko akitupa muhtasari wa historia ya jina Bungoma.
Tuna mzee mmoja 1800 alikuwa anaitwa Mung'oma, alikuwa anatengeneza ngoma, na hizi ngoma alikuwa anatengeneza za kutengeneza mambo ya harusi, mambo ya vita. Akipika ngoma hiyo inamaanisha hivyo. Sasa alikuwa anatengenezea hapa Bungoma, hapa Karerwa hapa. Wakati mzungu alikuja 1910 hapo, alafu akaona tu hapo ni mahali wanaweza weka station. Hapo ndio wakaweka station na ukahamisha huyo mzee Mung'oma mpaka kule Ndengelwa. Sasa kutoka hapo Mung'oma wakaanza tu kuita Bungoma. Na Bungoma sio inji ya mwingine, ni Bungoma ni Mung'oma. Na huyu Mung'oma alitoka na baba yake kutoka Uganda.
Kaunti hii ina maeneo bunge 9, jamii ya Bukusu, Sabaot, Tachoni, Batura na Teso zikiwa ambazo zina idadi kubwa eneo hili. Kilimo cha miwa na mahindi kinaenziwa katika eneo hili. Kaunti ya Bungoma ina watu zaidi ya milioni 1.6 kulingana na takwimu za idadi ya watu za mwaka 2019. Tangu ugatuzi kumekuwepo magavana wawili. Gavana wa sasa Kenneth Lusaka akiongoza awamu ya kwanza kabla ya kurejea mwaka 2022, mwenzake Wycliffe Wangamati akiongoza mwaka 2017 hadi 2022. Taifa linapoadhimisha madaraka ya 61 baada ya kupata uhuru wa kujitawala, kaunti ya Bungoma imeingia katika historia ya Kenya kuwa moja ya maeneo ambayo sherehe ya kitaifa imewahi kufanyika.
Vile Bungoma nini wameng'arisha Bungoma, stadium imeng'arishwa, town imeng'arishwa, hata town yote imeng'arishwa vizuri sana.
Kwa upande wa kilimo, akija lazima aelewe kwamba sisi ni wakulima, na kama ni kurudisha bei ya mbolea tena atusaidie.
Kuhusu hii madaraka ambapo inakuja mahali hapa, mimi nimeshukuru kwa sababu inaenda kunipea mafanikio makubwa nikiwa kama hasola wa Kanduyi.
When they started doing the stadium at the Kanduyi, we started seeing a lot of business coming in concerning Madaraka. In terms of accommodation, I can say Bungoma is now very nice. It's really on the peak now. Yeah, because for example, for the last 1 week, I've not had no room to sell.
Tunasherehekea kwa sababu pia sisi Bungoma tunasherehekea tukiwa tunaona matunda ya Madaraka Day.
Japo kuna mengi yaliyofanywa kwa ajili ya sherehe hizi, kuna baadhi ya maeneo ambayo wakazi wanahisi kuwa wameachwa nyuma, huku wakihofia kutotekelezwa kwa miradi ambayo haijakamilika baada ya tarehe mosi.
Tusiwe tu ati tuko kwa serikali alafu sisi kama wanabodaboda tunaumia, mara wanasema sijui tuko namba tatu. Namba tatu vitu gani? Tunataka watusaidie, watuwekee barabara lami, watengeneze barabara ziwe safi, ili wanabodaboda wangu wakibeba makastoma wao usafiri uwe sawa sawa.
Hapa Bokoli hatuchachengewa mawe, sasa chuo inatuumiza sana. Yafaa serikali kama serikali tuchengee mawe kwa hii soko ya Bokoli, ndio wenda naweza kaa vizuri. Chuchue inatuchoma sana.
Kumbuka sherehe za kitaifa ziligatuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuingia mashinani, sherehe ya Jamhuri ikiwa tu ambayo hufanyika katika jiji kuu la Nairobi. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Masinde.